And that means any independent thinking or any divergent views can only be accommodated within these two political formation. And that is something that I think we need to boldly come out of in 2027 and have people want to run. You must not necessarily run within the parties around united opposition or the broad-based. Other parties can also be avenues that people can run on or even go as an independent. I think a week to Tanzania's election, I don't think President Samia Suluhu envisioned what she experienced post that elections. And that means you can silence people, but there is the outcome of it, you might not handle it. And are we as a country ready for, let's say, an Obama moment, where we can move away from the usual parties, the usual faces, and have somebody come out? We talked about around 17 million votes that, okay, you want to go?
Yeah, sorry for that. But let's head to Magarini there as we see there are changes and there is development. Let's just cross over and listen in perhaps the announcement of who has won that by-election.
Is Nuru Mafta. I am the Deputy Returning Officer for the Magarini by-election. We would like to start our program. We will start with the national anthem, then followed by IEBC corporate prayer. So let's stand. E Mungu nguvu yetu. Thank you. Okay. Wamesema East Africa. Okay, aya. E Mungu naomba. Asante. So we are going to continue with our IEBC corporate prayer. Almighty God of all creation, most sovereign, pure, and merciful, we are grateful for the privilege to serve our motherland. We acknowledge you to be the source of life and giver of wisdom. We seek your guidance and prayer that you order our steps as we strive to deliver our constitutional mandate. As we commit to serve our beloved country, enable us meet the democratic aspiration of the people of Kenya. Almighty God, we pray that you guide the work of our hands, that we may foster sustainable democracy in our country. Bless Kenya, bless this commission, and grant us peace, love, and unity now and forever. Amen. We may sit. Now, I'll pass the mic to Mr. Mafondo, the returning officer, so that he can proceed with the day's program.
Ladies and gentlemen,
And as you can see, there's the live images coming from Magarini as the electoral officials there, led by the returning officer, prepare themselves to announce the winner or the results of the by-election that was held there yesterday. It is an exercise that was expected to have concluded at 8 a.m., but as you can see, now is when a little bit of movement is happening. We've seen Kilifi Governor Gideon Mung'aro are present. Candidates are there. Let's just see as we wait for who would be announced the winner and the exercises that will follow later. That includes being handed over the certificate by IEBC as a sign that they have won that by-election. And with that, in Magarini, that race ended up being a two-horse race between Harrison Kombe, who was running with the ODM ticket, and Stanley Kenga of DCP. It is another by-election that was pretty much tight between the government and the opposition. The government here being the broad-based government, and the agreement that they agreed upon. As we speak today, we are yet to see who has emerged the winner. Is it between the two horse races, the individuals who are running, Harrison Kombe and Stanley Kenga, who has won the election? The DCP at some point raised concerns even with IEBC, indicating that and accusing the deputy chair of being front and center in campaigning for the ODM candidate. But with that, that was handled. But let's just listen into what is being said there in Magarini.
We have spent here sleepless nights, but at least we've come to the end of this. I know most of you have the results, but unfortunately your results are provisional. Mine are final. So whatever you have is not the final results. So what I'm giving you are the final results. It's a very short period ceremony. Now, Magarini constituency has 80,128 registered voters. We had 10 candidates, one woman and one independent candidate. Out of the 80,128 registered voters, only 27,808 turned themselves to the various polling stations to vote. That is about 34.7% voter turnout. Now, these are the results. Sarah Wahito Gakahu, 12 votes. Amos Katana Kalama, 182 votes. Emmanuel Kitsao Kalama, 60 votes. Hamadi Chadi Karisa, 138 votes. Stanley Karisa Kenga, 8,907 votes. Harrison Garama Kombe, 17,909. Kidogo niendelee, ngojeni nimalize. Jacob Temo Kwicha, 70 votes. John Sulubu Masha, 10 votes. Furaha Chengo Ngumbao, 227 votes. Samuel Kombe Nzai, 58 votes. Now, it is my utmost pleasure to declare Harrison Garama Kombe as the duly elected Member of Parliament for Magarini constituency. Congratulations, Bwana Kombe. Maybe you should come, I give you a certificate.
Ona, kabla hujatoa B, wacha iskaniwe. Kabla haujaitoa iskaniwe. B.
Maybe if you want to address your people briefly.
Haya, sawa. Basi kidogo kidogo tuelewane, tutamatishe ndio tupatie nafasi maafisa wetu wakapate kupumzika kidogo kidogo. Shangwe tutaendelea nazo siku nzima. Tafadhalini, tafadhalini. Basi nichukue nafasi hii, Your Excellencies, all protocols observed. Nichukue nafasi hii nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa safari ndefu tuliyokuwa nayo, naye akawa pamoja nasi mpaka kufikia siku ya leo. Pia nichukue nafasi hii nishukuru kila mmoja wetu aliyeshiriki katika safari hii, kizingatia magavana wangu hapa, Gavana Mombasa Abdul Samad Sharif Nasir, Gavana Kilifi County Gideon Maita Mung'aro, wabunge wote wa Pwani walioweza kushiriki pamoja nasi, wabunge wote wa Kenya walioweza kushiriki pamoja nasi. Nishukuru pia vile vile IEBC kwa kazi nzuri waliofanya na hasa makubaliano yale tuliyokuwa nayo hapa juzi kwa matayarisho. Pia nishukuru maafisa wa usalama, yale tuliyoyajadili waliweza kutekeleza hivyo jana, mpaka sasa hali ya usalama bado ni shwari. Ni matumaini yangu kwamba tutasherehekea tukiwa katika hali ya amani mpaka pale siku ya kuapishwa. Basi natumai wale watakaoweza kusafiri pamoja nami, Mwenyezi Mungu tutazidi kumtukuza. Nishukuru pia Rais wa Jamhuri ya Kenya jinsi alivyonishika mkono na kutembea pamoja nami katika safari hii, na niwashukuru wote wale walionyosha Mikono yao katika safari hii. Nisiwasahau wale tuliokuwa tunagombea pamoja, maana pasipokuwa na watu wa kugombea pamoja, basi hapo hakuna mashindano. Nimshukuru hata Temo ambaye amepata moyo wa kuweza kufika hapa kushuhudia nikichukua certificate hii. Yataka moyo, yataka moyo kuona kwamba unakubali kushindwa na kuweza kujitokeza mbele ya umati. Hiyo ni moyo mkubwa sana. Nisikose kuwasahau Chief Agent wangu Bwana Nixon Wanje na deputy wake Bwana David Fikiri na agents wangu wote ambao waliweza kuwa vituoni na kuhakikisha kwamba kazi inaendelea vizuri, wapigaji kura wanapiga kura kwa amani. Hayo yote ninayapongeza. Kwa hayo mengi au machache niliyoyanena, kwa hayo machache niliyoweza kuyanena, pia vile vile niweze kumkumbuka hayati party leader wangu Raila Amolo Odinga. Mwenyezi Mungu ailaze mahali pema peponi na akaijalie kaburi yake kuwa bustani katika mabustani peponi. Kwa hayo mengi au machache, nasema ni asante sana, na jirani yangu Amina, asante sana kwa kuvumilia usiku kucha kuwa hapa. Captain Rueda, asante sana kwa kuvumilia na asante sana kwa kazi nzuri uliyofanya Ngomeni. Asante sana ukishirikiana na Mheshimiwa Tahir Umi, asante. Ken Chonga, ndugu yangu, asante. Hata asante kwa kunipigia simu na kunihimiza niweze kufika hapa kwa wakati unaofaa. Jameni, mjombangu, bila kumsahau mjombangu Tungule, nasema asante sana kwa juhudi hizo zilizoweza kufanyika. Bila kusahau kijana wangu wa mkono, watu wengi sana, Fikirini Jacobs, PS wa vijana, na wale lile jeshi langu la siri likiwa Bwana Saido, thank you so much. Thank you so much. And everybody else who kept peace in all polling stations. Thank you so much. May God bless you. Bwana RO, mimi sina la kusema ila kurudisha shukurani kwa timu yako na kwa uvumilivu. Najua jana tulikuwa wasumbufu sana, yalopita si ndwele, tugange yajayo. Pale nimewakwaza munisamehe na tukaweze kusonga mbele pamoja. Asante.